Shauri lilikuwa limekuja leo kwa ajili ya kutajwa, lakini upande wa jamhuri walikuja na ombi la kutaka kubadilisha hati ya mashtaka ili waweze kuongeza moja kati ya shtaka. So walivyoleta hilo ombi, upande wa utetezi ambao ulikuwa na mawakili karibia 11 wakiongozwa na wakili mwandamizi Jeremia Mtobesya waliweka pingamizi kuhusiana na hilo ombi, na hoja ambazo timu ya utetezi ilizitoa ni kwamba ilikuwa sio hatua stahiki kwa upande wa jamhuri kuja kuleta maombi ya kufanya mabadiliko ya hati ya mashtaka, kwa sababu kwa kawaida hati za mashtaka huwa zinafanyiwa marekebisho au zinabadilishwa pale ambapo shauri limeanza kuzungumza, kwa maana ya trial stage. Sasa kesi hii kama ambavyo inafahamika ni kesi ya mauaji, na mahakama ya hakimu mkazi Arusha haina mamlaka kisheria kuweza kusikiliza kesi hii, lakini inachokifanya ni mamlaka ya kiuchunguzi ili kuhakikisha kwamba taratibu zote za kisheria zinakamilika na shauri liweze kupelekwa Mahakama Kuu ambako ndio kwenye mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi hii. Sasa baada ya kutoa hoja hizo, mahakama ya hakimu mkazi iliahirisha shauri hilo kwa muda wa dakika 20 na baadaye ikaja na uamuzi kwamba ni sahihi kufanya marekebisho kwenye hatua hii ya kutaja, na ikaruhusu mabadiliko hayo ya hati ya mashtaka yaweze kufanyika, na kwa maana hiyo hati mpya ya mashtaka ikaletwa na imesomwa mahakamani. Na miongoni mwa tuseme mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye hati ya mashtaka ni kuongeza shtaka. Sasa hivi kuna shtaka la kula njama la kufanya mauaji, ndio shtaka jipya ambalo limeongezeka, na kwa maana hiyo hati ya mashtaka ina mashtaka mawili. Shtaka la kwanza kula njama ya kufanya mauaji na shtaka la pili mauaji. Kwa hiyo shauri limeahirishwa mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2022 kwa ajili ya kuja kutajwa, kwa sababu upelelezi wa shauri hili kwa mujibu wa jamhuri bado haujakamilika. Kweli kama timu ya utetezi tumeweka mikakati ya namna gani ya kuiendesha hii kesi, na moja kati ya mikakati hiyo ni kama wakili Mtobesya alivyosema, ni kuhakikisha kwamba tunatoa changamoto kwenye shtaka la kwanza, kwa sababu shtaka la kwanza ni shtaka ambalo sio serious, na kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria mbalimbali ya mwaka namba 1 ya mwaka 2022, mashtaka ambayo sio serious yanapoletwa mahakamani upelelezi wake lazima uwe umekamilika. Lakini hoja nyingine ambayo tunatarajia kwenda kuichallenge katika hatua zitakazokuja ni kwa namna gani shtaka hili ambalo sio serious likawekwa kwenye mashtaka ambayo yanatakiwa kufanyiwa komito, kwa sababu kosa la kula njama ni kosa ambalo liko ndani ya uwezo wa mamlaka ya mahakama ya hakimu mkazi na halitakiwi kwenda kusikilizwa Mahakama Kuu. Lakini utaona kosa la mauaji ni kosa ambalo ndio linatakiwa kwenda kusikilizwa Mahakama Kuu ya Tanzania, kwa sababu haliwezi kusikilizwa kwenye mahakama ya chini. Sasa tumejipanga kufanya utafiti na tutakapokuja mara ya pili tutakuja kuieleza mahakama hizo hoja namna gani mambo yanapaswa kufanyika kwenye shauri hili.
Sababu washtakiwa wao wako 25 mpaka sasa na wameletwa kwa mafungu mbalimbali. Kuna ambao waliletwa walikuwa 20, baadaye wakaongeza mmoja, baadaye wakaongeza wawili, baadaye wakaongeza wawili tena. Kwa hiyo jumla wamefika 25. Na hati ya mashtaka inaeleza kwamba kosa hili limefanyika tarehe 10 mwezi wa 6 2022, na kwa sababu hiyo baadaye tarehe 16 ndipo ambapo washtakiwa waliletwa mahakamani. Na katika hizo siku zote walizokuwa wanaletwa walikuwa wana uwakilishi wa mawakili, kwa sababu waliletwa bila kuwepo kwa mawakili na hatukuwa na taarifa zozote. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wamekuwa ndani zaidi ya siku 6 7 bila kuonana na mawakili, bila kupata haki zao za kuwa na mawakili, na wengine wamekuwa katika hali mbaya katika hicho kipindi chote hicho. Kwa hiyo wengi tumekuja kuwakuta gerezani na wengine tumewaona kwa siku ya leo. Kwa hiyo maombi yetu makubwa yalikuwa ni kwamba kwa mamlaka, na kama tulivyosema mahakamani, ni kwamba upande wa mashtaka wanapaswa kukamilisha upelelezi kwa wakati, kwa sababu kuna watu ambao umri umekwenda na umri ushakwenda, kunakuwa kuna changamoto nyingi sana za kiafya kwa watu. Lakini pia kuna mwingine ambaye ni mwanafunzi ambaye anapaswa kuingia kidato cha 5 sasa. Ameshachaguliwa shule ya serikali, kwa hiyo anatakiwa kwenda shule, lakini yuko humu ndani. Ndio maana tumependekeza kwamba kama kweli tuna nia ya kweli dhidi ya hawa watu, tuhakikishe upelelezi unafanyika kwa wakati, ili kama kuna mtu mwenye makosa aonekane ni yupi mwenye makosa. Kama ambaye ana makosa basi asikae ndani kwa kuonewa, kwa sababu akikaa ndani kwa kuonewa hata huyu ambaye ameuawa anakuwa atendewi haki.
Ni haki ya kikamata yule ambaye ni mtu sahihi, lakini sio kuonea grupu kubwa la watu. Kwa hiyo maombi yetu si ni hayo ya msingi. Hapana, nadhani jambo sahihi ni kwamba shauri hili limeanza mwezi wa 6, lakini kuna baadhi ambao ni madiwani walikamatwa kuanzia tarehe 9, lakini wameletwa na mauaji yametendeka tarehe 10, lakini muda wote huo wenyewe walikuwa nani? Walikuwa hawana mawasiliano na mawakili, walikuwa hawana mawasiliano na ndugu, waliwekwa sehemu ambayo huwezi ukajua wako wapi. Lakini leo hii wako mahakamani, tunasubiri tuhakikishe kwamba upelelezi ukamilike kwa wakati ili tujue nani katenda kosa saa ngapi na wapi. Sisi tunaamini katika kuhakikisha kwamba mahakama inatenda haki na lazima isimamie hili jambo. Tunajua kwamba makosa mauaji ni makosa ambayo yanachukua upelelezi, yani ni makosa ambayo upelelezi wake unaweza ukakamilika kwa wakati, lakini mpaka itamkwe kwamba umekamilika huwa inachukua muda. Lakini lazima tujue kwamba, ndio maana tunauhabarisha umma wajue kwamba kesi hii inakuja tarehe 14 mwezi wa 7, lakini bado tunazidi kuishinikiza kwenye mahakama isimamie, isiahirishe tu kesi, isimamie kisha kwamba upelelezi unafanyika kwa wakati. Na kama alivyosema, shtaka la kwanza ni shtaka ambalo sio serious, na sheria inaelekeza kwamba makosa ambayo sio serious upelelezi ukamilike ndio watu wasomewe. Kwa hiyo tunategemea kupata jibu ambalo ni sahihi tarehe 14 mwezi wa 7.